CCM wanawaambia msichague upinzani mtakosa maendeleo. Sio kweli. Mimi natoka Dar es Salaam, jimbo la Ubungo, tuna maendeleo makubwa kuliko majimbo yanayotawaliwa na wabunge wa CCM. Barabara za juu zinajengwa kwangu, maji yako kwangu, kituo cha mabasi tunajenga sisi, umeme tunatoa sisi. Kwa hiyo maendeleo yanakuja mkiwa na mbunge mjanja. La pili, huyu Kalanga, Julius Kalanga, mimi ni miongoni mwa wabunge ambao Kalanga aliwapigia simu anaondoka Chadema, na mimi nikamuuliza, mzee Lowassa aliyekupa ubunge umemwaga? Akaniambia atakutana na mzee Lowassa siku ya Jumapili, atakuwa yuko Dar es Salaam, atazungumza naye. Lakini usiku wa kesho yake Kalanga akanunuliwa, akafika bei. Sasa Kalanga alikuwa haingii bungeni, alikuwa anashinda Kanavo. Kuna baa moja pale Dodoma.
Kilana, kina Jakaya wakajibizana na upinzani. Lakini kwa sasa Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama cha siasa kimeshakufa, kimebaki Chama cha Mapinduzi ambacho kinakuwa na mikongojo na mihimili ya dola. Leo viongozi wetu wakizungumza lolote, wakizungumza hoja yoyote, hatujibiwi na viongozi wa CCM, bali tunajibiwa na polisi, tunajibiwa na msajili wa vyama, tunajibiwa na afisa usalama, tunatishiwa kwenda jela. Maana yake ni chama ambacho sasa kinaishi kwa pumzi ya dola pamoja na polisi na sio vinginevyo. CCM imebaki kuwa ni chama kisichotegemea kura kuendelea kuishi, lakini niwaambieni hayo wanayoyafanya sasa yanafika mwisho, kwa sababu hata mioyo yetu sasa imechoka. Waende wakafanya wanalodhani wanataka kufanya kesho, kwa sababu wananchi wa Monduli wamewakataa. Wameanza kuandaa utaratibu wa kesho, wamejaza polisi kila mahali, wamejaza wahuni kila mahali, wamejaza maafisa usalama kila mahali. Tunachowaambia wao wana kila kitu, lakini sisi tuna Mungu mwenye kila kitu. Kwa sababu muda sio rafiki kwa Kilana, kina Jakaya wakajibizana na upinzani. Lakini kwa sasa Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama cha siasa kimeshakufa, kimebaki Chama cha Mapinduzi ambacho kinakuwa na mikongojo na mihimili ya dola. Leo viongozi wetu wakizungumza lolote, wakizungumza hoja yoyote, hatujibiwi na viongozi wa CCM, bali tunajibiwa na polisi, tunajibiwa na msajili wa vyama, tunajibiwa na afisa usalama, tunatishiwa kwenda jela. Maana yake ni chama ambacho sasa kinaishi kwa pumzi ya dola pamoja na polisi na sio vinginevyo. CCM imebaki kuwa ni chama kisichotegemea kura kuendelea kuishi, lakini niwaambieni hayo wanayoyafanya sasa yanafika mwisho, kwa sababu hata mioyo yetu sasa imechoka. Waende wakafanya wanalodhani wanataka kufanya kesho, kwa sababu wananchi wa Monduli wamewakataa. Wameanza kuandaa utaratibu wa kesho,